J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Kumbuka Young Africans michezo yote ambayo wanacheza wamedominate possession. Kule kwa Belouizdad kuna muda walifika mpaka 58-42. Lakini kwa Ahly waligawana vipindi. Young Africans wamedominate first half, second half Ahly alichukua mchezo kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Lakini ni Young Africans ambao popote inapokwenda kucheza utaiona yenyewe ikikuonyesha inataka kupossess. Sasa unakwenda kucheza Medeama ambao pia imekuonyesha haikai nyuma, si ndio?
Ndio.
Walikaa nyuma kwenye mechi ya Ahly, ndio maana possession ilikuwa 26%. Lakini bado kitendo cha wao kuwa na shots 9 ni timu ambayo inakufikia kwenye lango lako. Kwa hiyo natarajia kuona ni mechi ambayo itakuwa ya wazi sana. Labda mmoja wapo kati ya Gamondi, Miguel Angel Gamondi wa Yanga ama Evans Augustine Adoti aamue mmoja wapo kumsusia mwenzake mpira na kuamua yeye kupaki basi kwa ajili ya kujihami sana. Lakini kwa aina ya vikosi vilivyopo, one of the best games, moja wapo kati ya game ambazo huenda watu wengi hawakuamini kwenye kundi hili tutaipata mechi yenye burudani sana. Labda waliamini tu ni Yanga Belouizdad ama Yanga Ahly, lakini Yanga na Medeama ndio inakwenda kuamua sasa hatma ya Yanga itakuwa vipi, kwa sababu Young Africans atakuwa na michezo miwili tu nyumbani ya pointi 6 wa Medeama na Belouizdad, basi atasafiri kwenda Cairo. Kwa huu ndio tunaosema ni mchezo wa kimaamuzi, kwa sababu hakutakuwa na nafasi nyingine ya kuzikusanya pointi 9 kwa ujumla wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Although last season walikuwa na msimu mzuri sana katika mechi za away. Walimfunga Club Africain, walimfunga USM Alger away, walisare na Real de Bamako, walimfunga Rivers, walimfunga Marumo, walimfunga Tupisa Englebert Mazembe. Mechi tu pekee walizopoteza za mashindano yote msimu uliopita ilikuwa mechi ya Al Hilal Omdurman pale Sudan na mechi ya US Monastir kule Tunisia. Kwa hiyo walikuwa na rekodi nzuri, lakini kumbuka yule alikuwa ni Nabi, alikuwa na Morrison, alikuwa na Tuisila Kisinda, alikuwa na Bangala, alikuwa na Juma Shabani. Leo ni Miguel Gamondi, una Yao Kouassi, una Pacome, una Maxi, una players ambao ni different kabisa. Kwa hiyo ulichokifanya last season kinabadilika 100% kwa sababu mabenchi yamebadilika, mabadiliko ya wachezaji. Lakini natazama ni mechi ambayo Young Africans kama anakuwa na tahadhari nzuri, heshimu kile wanachokifanya, kwa sababu wale ni vijana wadogo wengi, wana spidi, watakufikia sana kwenye lango lako. Kadri unavyoruhusu bao moja ndio unapata mzigo wa kutafuta bao lingine, kwa sababu ndio unavyozipunguza points zako. Kwa nenda kwa discipline ya hali ya juu ukiamini kwamba wale Medeama kasi yao iko juu.
Sasa.
Tunasema tu hivyo ni kwa sababu ligi yao hata top 20 haipo, kwa sababu tunapoongelea ligi ambazo walau zinakuwa top 20, walau basi points zako ziwe zinashawishi katika vile viwango vya ubora. Kwa maana kama hivi ilivyokuwa ligi 12 bora Tanzania tupo, ni kwa sababu mpaka tutakuja msimu huu tulikuwa tumeshakusanya maxi 56.5. Sasa pamoja na hayo yote lakini inaibuka Medeama ndio inayowakilisha Ghana, ndio wanabeba matumaini ya Wagana, ndio wamebeba kila kitu kiacha Dream FC ambao wanashiriki michuano ya shirikisho kutoka Ghana, lakini hawa Medeama ndio wamebeba matumaini yote kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo na umemsikia rais wao alisema tuko tayari na tunakwenda kumfunga Yanga kama tulivyomfunga Belouizdad. Sasa hiyo ni mambo ya nje ya uwanja ya maraisi, wasemaji, lazima hauwezi ukamchukia mtoto wako, lakini at the same time tunaamini kwenye uwanja wa vita ndipo ambapo kila kitu kitawekwa wazi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni mojawapo kati ya michezo ambayo ndio imebeba hatma.
Sasa.
Young Africans anachopaswa kukifanya ni kwenda kucheza katika mentality ya kama anacheza mchezo wa fainali. Ile ni fainali kwao. Naam.
Sasa Muro, tumalizie katika hili. Lomalisa anakosekana kwenye mchezo kutokana na majeruhi ambayo ameyapata kwenye mchezo dhidi ya Ahly.
Naam. Yeah.
Alipata nafasi Nickson Kibabage.
Very sure.
Ni umezungumzia hapo fullback sasa hivi ni mshambuliaji. Staili yake anaonekana anakata, anaingia ndani.
Yes.
Tofauti kidogo Lomalisa yeye ni mzuri kwenye kupiga, wenyewe wanaita maji. Unadhani kwenye huu mchezo kutokana na kiwango ambacho amekionyesha inaweza ikampa nafasi zaidi Yanga kwenda kufanya vizuri?
Yeah. Yeah, kwanza mojawapo kati ya vitu ambavyo walimu wa mpira wa miguu wanaviamini Lile kundi la wachezaji 25 mpaka 30, kila mmoja ni muhimu katika wakati wowote. Na ndio maana kama Nickson Kibabage angekuwa hapati nafasi walao mara chache chache kwenye michezo ya ligi kuu ama michezo ya mashindano ya ndani, huenda ingekuwa shida sana kwake mchezo dhidi ya Ahly siku ile. Lakini by the way, Kibabage ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu japokuwa umri wake ni mdogo. Ameingia kwenye soka katika ngazi zote. Yaani best about Kibabage huwa kila siku tunaeleza watu ni kwa sababu ni Watanzania wenzetu. Nikimuona Babu Ali leo hii anakwenda kusimamia labda mchezo kati ya Madrid na Bayern kama referee, yani siamini kama ataweza kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. Lakini Kibabage angekuwa amevuka tu kutoka Zambia hapo, Kibabage angekuwa anatoka tu Kongo pale, anatoka Kenya. Bwana si yupo partner wake Lomalisa yupo Kibabage. Hiyo sababu anatoka Tanzania, vilabu alivyocheza ndo hivi hivi, KMC, Mtibwa, Singida Big Stars. Lakini kumbuka kacheza katika ngazi za timu za vijana zote, under 17 ndo Serengeti hiyo, sio? Under 20 ndo Ngorongoro, national team ndo hiyo Stars, sio? Sasa kama mchezaji ambaye kashavaa uzi wa national team, kashasafiri katika kila eneo ya Afrika na amecheza football, mpe imani yako tu, mpe trust. Kwa sababu nini definition ya mwaminifu? Mwaminifu sio mtu ambaye ameaminiwa anafanya. Mwaminifu ni yule anayeamini. Yaani makocha ni waaminifu. Yaani wewe unapomwamini mtu, wewe ndio unaitwa mwaminifu. Bwana, nimekuamini utafanya. Wewe uliyemwamini ndio mwaminifu, sio yule aliyeaminiwa. Kwa hiyo ni kocha kuwa mwaminifu kwake. Na kama ambavyo kocha alifanya juzi. Tayari Lomalisa hali yake sio nzuri ya majeraha. Nina backup yangu na ninakuamini, nenda kafanya. Na sikuona kama alikuwa na shida, sio? Zaidi sana tu umeongea kitu bora. Miundo yao ya uchezaji ilipishana, sio? Huyu mmoja anatembea sana kwenye line, kwa maana ile touch line. Huyu mwingine ni mtu ambaye anacheza soka la kisasa, akifika katikati ya uwanja anakuja kwenye diagonal, si ndio? Anakimbia kwenye diagonal, sio? Kwa maana ya kwenye mstari wa mshazari kuelekea ndani ya boksi. Kwa hiyo ni style tofauti, uzoefu tofauti. Unaweza kusema Lomalisa kwa umri wake, kwa timu alizocheza, huyu ni bingwa wa michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Kongo ya DRC ya wachezaji wa ndani 2016. Alikuwa na kocha Jean Florent Ibenge. Ni mchezaji wa fainali ya shirikisho nafikiri ilikuwa AS Vita dhidi ya Raja. Kwa hiyo ni mzoefu kwa kiwango hicho. Msimu uliopita tena akacheza fainali akiwa na Young Africans dhidi ya USM Alger. Kwa maana ya uzoefu utasema kweli utakuwa unaukosa uzoefu wa Lomalisa, lakini utakuwa unapata experience ndogo aliyokuwa nayo Kibabage, utakuwa unapata energy yake. Lakini tu kitu kikubwa na cha msingi, huenda labda tukaona mabadiliko ya kimbinu kwenye uwanja. Kwa maana Kibabage ni more for offensive, yani ni mtu ambaye ana enjoy zaidi timu ikiwa na mpira tukashambulia. Sasa ni namna tu ya kutengeneza mazingira ya kumpa backup anapokuwa ka overlap kwa umbali mrefu, nani anayekuja kuziba kwenye eneo lake? Je, ni kiungo mkabaji ama ni defender mmoja wapo kama siku ile alivyocheza defenders watatu, Jobu, Baka pamoja na Mwamnyeto. Kwa hiyo ni mwalimu ambapo ana switch mfumo wake kulingana na aina ya mchezaji anayekuwepo. Kwa hiyo sina shaka kwa Kibabage ni kijana na uzuri atakutana tu na hiyo vita ya upande wa kulia wa Medeama, ambao upande wa kulia mara nyingi fullback wao tumemwona Kwadwo Amoako. Juu yake kidogo katika viungo watatu kulia yuko Manuel Manti, lakini juu zaidi ambaye atakutana naye ataka mshambuliaji wa upande wa kulia ndo Daniel Lomoti. Kwa hiyo kati ya hao sasa ndio Kibabage pamoja na wenzake watakutana na vita. Na siku hizi hatumwangalii mtu mmoja kwenye habari ya ulinzi. Kwenye habari ya defense mechanism ni ya system nzima ina defend vipi. Mtamuona Kibabage mzuri kama viungo, washambuliaji, defenders wake wanakaba kwa system ambayo mwalimu ameichora kwenye uwanja wa mazoezi. Otherwise ukimpoint mchezaji mmoja mmoja unaweza ukaona ubora wake binafsi na unaweza ukaona madhaifu yake binafsi. Lakini ukiangalia system nzima utakuwa na highlight mistakes pamoja na ubora unaokuwepo kwenye timu.
Sasa nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Asante sana bwana Babu Ali, nawashukuru sana pia Mtita TV. Tumekuwa na muda mzuri, tumekuwa na muda mzuri sana. Next time nafikiri tutakutana tena.
Sasa hayo uliyosikia ndio kitu ambacho taswira ya Godlisten Muro kuelekea mchezo wa kesho ambao unapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku.
Asante.
Endelea kuwa nasi, shukrani za dhati kwa wadhamini wetu Ambao ni Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana pale Kibaha mkoa wa Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia pia. Sullivan Provost Boys Secondary School ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, pia wanamwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% katika masomo yake, bila kusahau pia masomo ambayo wanatoa ni ya science, biashara na sanaa. Mabweni ya kisasa kabisa, lakini pia madarasa ambayo yana hali nzuri, bila kusahau maktaba, maabara za kujifunzia kwa vitendo kwa wanafunzi. Mbali na hapo pia usafiri upo shuleni na interview tayari zimeanza kufanyika kila siku, kasoro siku ya Jumapili tu kwa shilingi 20,000 za Kitanzania ndio ada ya kufanya interview. Tembelea kupitia mitandao yao ya kijamii kwenye Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools, kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Uwe na wakati mwema.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.